Duniani kuna aina kuu mbili za watu, na leo tutaenda kuangalia aina za watu duniani. Wewe unaingia katika kundi gani? Karibu tuweze kujifunza. Ukisoma katika Biblia tunakutana na habari moja ya kijana mmoja ni tajiri sana, Biblia inasema, na huyu kijana alimfuata Yesu. Tutasoma katika ile Injili ya Marko sura ya 10 mstari wa 17. Biblia inasema kwamba hata alipokuwa akitoka kwenda njiani, huyu ni Yesu, mtu mmoja akaja mbio akampigia magoti akamuuliza, Mwalimu mwema, naomba upigie mstari neno mwalimu mwema, nifanye nini nipate kurithi uzima wa milele? Huyu mtu akamfuata Yesu akamuuliza mwalimu mwema, akamuita mwalimu. Ina maana huyu mtu alimtambua Yesu kama mwalimu, lakini tu sio kama mwalimu, kama mwalimu mwema. Biblia inasema Yesu akamwambia, kwa nini kuniita mwema? Bwana Yesu asifiwe sana. Hakusema kwa nini kuniita mwalimu, akasema kwa nini unaniita mwema? Alafu akatoa kauli moja ambayo watu wengi imekuwa ikiwachanganya. Yesu akasema hakuna aliye mwema ila mmoja, ndiye Mungu. Hivi kwa nini Yesu akasema hakuna aliye mwema ila Mungu? Je, alikuwa anasema kwamba hata yeye mwenyewe sio mwema? Kumbuka huyu mtu alimtambua Yesu kama mwalimu, hakumtambua Yesu kama mwana wa Mungu, hakumtambua Yesu kama Mungu. Ndio maana Yesu akamjibu, kama unanitambua kama mwalimu na sio kama Mungu, basi kwa wanadamu hakuna aliye mwema ila mmoja. Naomba nikutolee mfano mmoja. Duniani nimesema kuna aina kuu mbili za watu. Aina ya kwanza nitakutolea kwa mfano, kuna aina kama hii ya mtu, na nimetolea mfano, haya ni maisha ya mtu, sitamtaja jina, lakini huyu mtu maisha yake, hivi vidoti vyekundu vinawakilisha dhambi, vinawakilisha makosa, vinawakilisha matendo maovu. Huyu mtu alikuwa na matendo ya maovu maishani mwake yote, alikuwa na dhambi nyingi sana, alikuwa ni muuaji, alikuwa ni mzinzi, alikuwa ni mbakaji, alikuwa anashuhudia uongo. Dhambi zote mbaya unazojua huyu mtu alikuwa anazifanya. Alikuwa na wema mchache tu, mara chache sana alitenda matendo ambayo yanaonekana ni mema, lakini maisha yake yote yalikuwa yametingwa na dhambi hizi zikiwa zinamsumbua. Huu ni mtu aina ya kwanza. Kwa kibinadamu sisi mtu kama huyu tunapomwangalia tunamuita mtu mwovu. Huyu ni mwovu kabisa kwa sababu ana dhambi nyingi, ni muuaji, ni mbakaji, ni mwizi, ni muongo. Huyu mtu ni mtu muovu kabisa kulingana na binadamu. Kwa hiyo tuna aina hii ya kwanza ya mtu ambaye huyu ni mtu muovu, tunamtambua kama mtu muovu. Lakini tuna aina ya pili ya mtu katika watu. Nimesema dunia nzima kulingana na watu tunachanganyika katika makundi haya mawili. Aina hii ya pili ni huyu mtu ambaye ana matendo mema, ni mtu mstaarabu sana, ni mtu ambaye anasaidia watu sana, ni mtu ambaye anatoa sadaka nyingi sana, ni mtu ambaye anabariki watu, ni mtu ambaye mtu yoyote, hata mtoto mdogo ukimuuliza kuhusu huyu mtu atakwambia yule ni mtu mwema kabisa kabisa kabisa, kwa sababu ana matendo mema, ana makosa tu machache, labda kila binadamu ana makosa machache, dhambi tu chache ndogo ndogo, tena zile dhambi ndogo ndogo ambazo zinatokea kwa bahati mbaya, labda machache sana. Sasa huyu mtu sisi tunamuita mtu mwema kibinadamu. Huyu mtu ni mtu mwema kabisa. Ukimwona yule baba fulani au mama fulani ni mtu mstaarabu na ni mwema kweli kweli. Lakini huyu mtu namba moja, huyu mtu ni mtu muovu kabisa, kwa sababu ana dhambi nyingi, ni muuaji. I say huyu mtu ni muovu kabisa. Ina maana sisi binadamu tumegawanyika katika makundi haya mawili. Na huyu kijana alikuwa anaenda kwa Yesu akilini mwake akiwa na huo ufahamu, na akamfuata Yesu akamuita mwalimu mwema, akamuita mwalimu mwema. Yesu akamwambia, kwa ufahamu wa huyu kijana nikiitikia hii, kwa sababu huyu kijana hajanitambua mimi kama mwana wa Mungu, wala hajanitambua mimi kama Mungu. Anahisi kwamba kuna walimu duniani hapa ambao ni wema kutokana na wanavyovaa, labda wanavyotembea. Kwa hiyo hebu naomba ni correct theology yake kwanza kabla sijamjibu. Ameniuliza nifanyeje niurithi ufalme wa mbinguni, lakini ameniita mwema. Je, amenitambua kama Mungu? Kama amenitambua kama Mungu, kuniita mwema sio shida, kwa sababu Yesu mwenyewe amesema kwamba mwema ni mmoja naye ni Mungu. Lakini huyu kijana amenitambua mimi kama mwalimu. Sasa naomba ni correct kwanza theology yake. Ndio maana akamwambia hakuna aliye mwema. Wewe unahisi kwamba kuna walimu duniani, Mafarisayo ama Masadukayo, kwamba ni wema kutokana na wanavyovaa na wanavyotembea kinafiki, lakini hakuna aliye mwema. Hata wewe ambaye unamwona ni mwema bado sio mwema. Mwema ni mmoja. Lakini akamjibu swali lake alilomuuliza mwanzoni, nifanyeje ni urithi uzima wa milele? Bwana Yesu akamwambia, unazijua amri? Unakumbuka tulisoma kuhusu sheria? Unakumbuka kuhusu sheria? Ya, akamuuliza unazijua amri? Yule bwana akamuuliza, Yesu akamwambia usiue, usizini, usishuhudie uongo, usidanganye, waheshimu babako na mamako. Akamwambia amri zote. Yule kijana akajibu akamwambia, Mwalimu, hapa tayari ile theolojia yake ambayo alikuwa nayo kichwani kwamba anahisi kuna mtu ni mwema, akaibadili kwa sababu alikuwa hajui kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa akabadilisha kuita tena mwalimu mwema, kumuita tu mwalimu. Akamjibu akasema, haya yote nimeyashika tangu utoto wangu. Yote nimeyashika tangu utoto wangu. Huyu kijana anasema mimi amri zote nimezishika tangu utoto wangu. Yesu akamkazia macho akamwangalia, kwa sababu Yesu anajua kwamba wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Yesu anajua kwamba kulingana na alivyoandika Yakobo kwamba ukivunja sheria moja sasa umevunja zote. Lakini kijana anasema mimi nimeshika zote tangu utoto. Yesu akamkazia macho. Yesu akamkazia macho, mstari wa 21. Yesu akamkazia macho akampenda. Wengi hawajaelewa kwa nini Yesu alimpenda huyu kijana. Huyu kijana sio kwamba alichokisema kilikuwa ni sahihi, kwa sababu kulingana na Biblia kila mtu kavunja sheria, hakuna aliweza kuishika sheria, kwa sababu kama kuna mtu ambaye aliweza kushika sheria basi asingemhitaji Yesu. Tumesema sheria ni kiongozi ili kutuleta kwa Kristo. Lakini kijana akasema mimi nimeshika zote tangu utoto wangu. Yesu akamwangalia, akamkazia macho, akampenda. Kumpenda kwa Yesu huyu kijana kulikuwa kuna sababu moja kuu. Ya kwanza, huyu kijana pamoja na kwamba anahisi kwamba ameshika sheria yote, ambayo hajashika sheria yote, lakini naomba nisikize vizuri, lakini huyu kijana pamoja na kuhisi kwamba ameshika sheria yote, bado alikuwa anajua hana uzima wa milele ndani yake, kwa sababu angekuwa anajua nao asingeenda kwa Yesu. Kwa pamoja na kwamba anahisi labda alijitahidi sana kweli kijana, labda kijana alikuwa yupo katika sehemu hii, katika mtu namba hii alikuwa ni ana matendo mema kweli, amejitahidi kushika sheria, lakini ana mapungufu machache tu, machache tu, machache. Kwa sababu akajijua kwamba pamoja na mapungufu mimi bado siwezi nikapata uzima wa milele, bado ninahitaji msaada, bado kuna kitu kina miss. Ndio maana akamfuata Yesu. Kama alikuwa anahisi kwa kushika kwake sheria kungemhesabia haki, asingemfuata Yesu. Kwa akamfuata Yesu kwa sababu alikuwa anahisi, anajua nimejitahidi kushika sheria lakini bado nahitaji msaada. Ndio maana Biblia inasema Yesu akampenda huyu kijana, lakini hakuishia tu kumpenda. Sasa akamwambia ili amsaidie, kwa sababu amemuuliza swali na huyu kijana amesema ameshika, bila shaka ambao hajashika, ameshika tu kwa sehemu, lakini sheria ni moja na ukivunja moja sawa sawa umevunja yote. Biblia inasema Yesu akamkazia macho akampenda, akamwambia umepungukiwa neno moja, enenda ukauze ulivyo navyo vyote uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Narudia tena, akamwambia kijana, umepungukiwa neno moja, uza vitu vyako vyote alafu uje unifuate mimi. Walakini yeye akakunja uso kwa neno hilo, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Tunaona Yesu anamwambia huyu kijana sasa, kwa sababu umejitahidi kushika sheria na naona bado huna uzima wa milele, sasa uza vitu vyako vyote alafu nifuate mimi. Kwa sababu gani anasema Yesu amfuate yeye? Kwa sababu sheria ni kiongozi kutuleta kwa Kristo. Hakuna uzima nje ya Kristo Yesu. Kuna mtu inawezekana ni wewe unayenisikiliza, kwa sababu upo kwenye kundi hili, ni kijana mzuri sana, ni mstaarabu, ni mpole. Watu wakikuangalia kila mtu anasema yule kijana ana tabia njema, yule kijana yuko vizuri kabisa, yule baba yuko vizuri, ana tabia njema, yule mama ana tabia njema. Upo kwenye kundi hili namba moja la hawa watu aina hiyo, watu wema, unajiona ni mwema kutokana na matendo yako unayotenda. Lakini pia kuna huyu mtu ambaye anajiona yeye hafai kabisa kuliko watu wote duniani. Ni kweli una makosa, ni kweli wewe ni muongo kweli kweli, ni kweli wewe ni mzinzi, ni kweli wewe ni fisadi, ni kweli wewe una mapungufu mengi kuliko mema. Na watu mtaani duniani wanakuona wewe ni mtu muovu. Ni kweli watu tumegawanya katika makundi mawili, lakini ambacho hatujui ni kwamba Biblia inasema wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Naomba nikwambie kitu kimoja. Tulizungumza kuhusu anguko la mwanadamu. Sasa kwenye anguko la mwanadamu, Biblia inasema kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti. Kwa dhambi ya Adam kuasi, mauti ikaingia ulimwenguni na mauti ikawafikia watu wote, sio mmoja, ni watu wote, kwa sababu wote wametenda dhambi. Kilichoingia cha kwanza ni dhambi, na dhambi ikaathiri mwili wa binadamu. Wanadamu wote wanaozaliwa na Adam wakawa na huu mwili unaitwa mwili wa dhambi, mwili wenye asili ya dhambi, mwili ambao pamoja na kwamba unaweza kujitahidi kuzuia kuonyesha mapungufu yako, lakini ukigeuka nyuma, mwili huo ni wa dhambi tupu. Ina maana kinachoonekana mbele si uhalisia. Uhalisia ni kwamba dhambi zote zinatokana na ile anguko la mwanadamu ambalo lilimfanya mwanadamu dhambi, anakuwa na mwili wa dhambi. Lakini cha pili, mwanadamu huyu roho yake ikatengana na Mungu, na tunasema roho ikitengana na Mungu inakuwa imekufa. Ina maana nia ya mwili, nia ya mwanadamu yoyote aliyozaliwa na Adam ni kinyume na Mungu, ni kupingana na Mungu. Hivyo hata ukiona ambaye ana dhambi kidogo, bado amepungukiwa, bado yeye ana dhambi. Uhalisia wake ni ana huu mwili wa dhambi. Hata ukiona mwenye dhambi nyingi kama huyu, mwenye dhambi nyingi, bado uhalisia wake ni dhambi, ana mwili wa dhambi. Na maana huyu na mtu wa kwanza na wa pili wote wana asili ya dhambi. Ndio maana Yesu akasema hakuna aliye mwema ila Mungu, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Hata yule ambaye unamwona ana dhambi kidogo, bado ana asili ya dhambi. Wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, na hao wote mshahara wa dhambi ni mauti, wote wanastahili kufa. Sasa nikuulize swali, wewe utatoka hapo, upo katika eneo gani? Je, wewe ni mtu mwema au ni mtu mwovu? Unajitetea kitu gani? Kwamba wewe ni mwema kuliko mwingine? Kwamba una tabia njema kuliko mwingine? Kwamba wewe ni mtakatifu kuliko mwingine? Kwa kigezo kipi? Kwa kigezo kipi unakitumia kusema kwamba wewe utaepuka hukumu ya Mungu? Mshahara wa dhambi ni mauti. Yesu akamwambia yule kijana, hakuna aliye mwema ila ni Mungu. Kama ungenitambua kama Mungu, basi ungejua mimi ni mwema. Biblia inasema kwamba wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Hii ndiyo sababu ya Yesu kuja duniani, ili atuokoe na mauti, ili atuokoe na huu mwili wa dhambi, ili atuokoe na hukumu. Biblia inasema kwamba alikuja akafa msalabani kwa niaba yetu, kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Huyu mtu mwema na huyu mtu ambaye anaonekana ni mwovu, wote mshahara wao ni mauti. Huyu ni kama yule mwizi msalabani. Akasema, akamwambia Yesu, Bwana, naomba unikumbuke. Yule mwizi alikuwa ni mwizi kweli kweli, ni mwovu na ana dhambi kama huyo mtu. Lakini Yesu akamwambia, kwa kuniamini mimi, leo hii tutakuwa pamoja. Yule mwizi hakubatizwa, yule mwizi hakujazwa Roho Mtakatifu, yule mwizi hakuwahi kwenda kanisani, lakini kwa kumwamini Yesu akamfanya upya, akasafisha ule mwili, akasafisha ile asili ya dhambi, akampa upya. Na kwa kuwa Yesu alikufa kwa ajili ya dunia nzima, hata wewe ambao unajiona kwamba ustahili, hata wewe ambao unajiona kwamba una dhambi kuliko mwingine, bado unaweza kupata uzima kupitia mauti yake Yesu msalabani. Yesu alikufa kwa ajili yako. Ukimwamini Yesu, haijalishi wewe ni mtu mwema sana, bado unamhitaji Yesu. Haijalishi wewe ni mtu mwovu sana, bado unamhitaji Yesu. Yesu pekee ndiyo anaweza kukusafisha, na ukienda mbele za Mungu usionekane wewe maovu yako, ila aonekane Yesu aliye ndani yako. Hapo ndiyo utakuwa salama. Kinyume na hapo, wema wako wala uovu wako hautakuokoa. Wewe ukijiona kwamba ni mwema sana, uhitaji wokovu, utaangukia jehanamu. Wote tunamhitaji Yesu. Ukimwamini Yesu sasa, unapata uzima wa milele, unapata kuwa mwema haswa, na sio tu mwema, unapata kuwa mtakatifu mbele ya macho ya Mungu, kwa sababu Mungu akikuangalia wewe haoni tena ile dhambi yako, haoni tena ule uovu wako, haoni tena ule uovu wako uliotokea katika Adamu. Unaona kuwa ni kiumbe kipya. Biblia inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Nataka nikuulize swali kabla sijamaliza. Je, wewe upo katika kundi gani? Je, wewe ni mtu mwema au ni mtu mwovu? Watu wakikuangalia wanakuonaje? Wanakuona wewe ni mwema au wanakuona wewe ni mtu mwovu? Nataka nikuambia kwamba haijalishi wewe ni mwema sana ama ni mwovu sana, kinachojalisha ni imani yako kwa Yesu Kristo. Nataka nikuulize, je, umemwamini Yesu? Je, umemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Mwamini Yesu leo, yeye ndio ataondoa asili ile ya dhambi iliyo ndani yako. Utajitahidi kupunguza, kupunguza, kupunguza. Haya ni matunda tu, haya ni matunda. Tatizo kubwa lipo, una asili ya dhambi ndani yako. As long as umezaliwa kwa Adam, Una asili ya dhambi. Hili ndo tatizo. Tatizo sio hili unaloliona kwamba wewe ni mwema kuliko mwingine. Wewe na huyu ni sawa sawa, kwa sababu wote mna asili ya dhambi. Wote tunamhitaji Yesu, wote tunahitaji wokovu. Hatuwezi kujiokoa, hii hatuwezi. Ndio maana Biblia inasema kwamba Paulo anasema ninachokitaka kufanya nashindwa kufanya, kwa sababu ile dhambi ipo ndani yangu. Nataka kufanya jambo jema lakini nashindwa. Unaingia kwenye addiction kwa sababu unataka kufanya kitu fulani, lakini ile addiction inakusukuma, ile asili ya dhambi inakusukuma ufanye jambo fulani. Lakini ukimwamini Yesu anakufanya kuwa kiumbe kipya, roho yako inazaliwa upya, unakuwa na nguvu sasa ya kushinda dhambi. Ile asili ya dhambi inaondolewa, unakuwa na nguvu ya kushinda dhambi kwa sababu unakuwa ni kiumbe kipya, unakuwa ni mwana wa Mungu. Leo nataka tuangalie tu hilo somo fupi kuhusiana na mtu mwema na mtu mwovu, na ya kwamba njia pekee, kama yule kijana alimuuliza Yesu, nifanye nini? Njia pekee ni achilia vyote, mfuate Yesu, mwamini Yesu. Yesu akasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu yote ambaye anataka kwenda kwa Baba lazima aje kwa njia ya mimi. Kama unataka kwenda mbinguni, ndugu yangu, dini yako haitakufikisha. Chochote unachokiona hakitakufikisha. Yesu ndiyo njia pekee, kwa sababu yeye pekee ndio anaweza kwenda mbele za Mungu. Kwa sababu yeye pekee, dini zote zinakubali kwamba Yesu hakuwa na dhambi. Yesu pekee ndio anaweza kwenda mbele za Mungu, akaenda kusimama kama mpatanishi kati yetu sisi na Mungu. Hamna, kuna njia yoyote ambayo unaweza kujiokoa. Dini yako haitakuokoa, imani yako haitakuokoa. Labda mwamini Yesu leo, pata kuwa mwana wa Mungu, napata haki ya Mungu na kuhesabiwa haki. Mungu akubariki sana. Naamini umejifunza kitu, naamini umeelewa kwamba hakuna mwema duniani ila Mungu, ila Yesu pekee, na kupitia Yesu ndio tunaweza kupata ukombozi na wokovu. Mungu akubariki sana. Naamini umejifunza. Kama unaweza ku subscribe au ka follow channel au uka like video au ka comment chochote, itakuwa ni jambo jema, na Mungu akubariki sana. Tukutana katika kipindi kijacho, tuendelee kujifunza maneno ya Mungu. Amen.